Wenzangu wameongea mengi, mimi naomba nikazie katika mambo matano ambayo nadhani tukiongezea nguvu yatatusaidia kutoa ajira kwa vijana wetu, lakini pia yatatusaidia kunyanyua mkoa wetu kiuchumi. Mheshimiwa Rais, nadhani kwa upande wangu mimi, sisi mkoa wa Manyara tunaweza tukawa hub ya michezo. Wenzangu wamesema, lakini nadhani maafisa michezo wetu chini ya kiongozi wetu Rais watusaidie kutambua katika wilaya zetu vipaji vilivyopo ni vipi. Mimi nadhani wenzetu wa Mbulu, wenzetu wa Hanang' wana vipaji vizuri sana katika riadha. Kwa hiyo tukiwekeza, tukiwekeza nguvu, tukitangaza kupitia Mheshimiwa Rais na tukajenga viwanja vidogo vidogo katika maeneo hayo kunyanyua vipaji, tunaweza tukajitangaza kidunia, kitaifa, tukibebwa na riadha, lakini michezo mingine itaongezeka. Kwa hiyo tukiwekeza tu kwenye michezo, hasa michezo wa halmashauri, wa wilaya pamoja na mkoa, wakajaribu connect na BMT, Baraza la Michezo la Tanzania, kujua zile fursa. Mfano wa Japan wanasupport katika riadha, wanatoa vifaa, wanasupport. Kwa hiyo wao chini ya uongozi wetu ambaye ni mwenyekiti wa michezo mkoa Rais, wakaongeza nguvu kubwa hapo, tunaweza tukatoka. Na mimi nashukuru waheshimiwa madiwani wangu wa mji wa Babati pamoja na mkurugenzi kutoa ekari 54 kwa BMT ili waje kujengea uwanja mkubwa wa kutrain akademi ya riadha katika mji wa Babati na makao makuu ya mkoa. Lakini tukafanya pia na Hanang', tukafanya pia na Mbulu na maeneo ya kimichezo, inaweza ikatutangaza ikatutoa. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, upande wa sukari, niwapongeze wenzetu wa Manyara Sugar, wanafanya kazi nzuri. Kwangu mimi ninaona bado tuna nafasi ya kuwekeza kwenye yale mabonde ambako tukiweka mbegu nzuri za miwa tunaweza tukakava gap ya sukari katika nchi yetu. Mheshimiwa Rais, kwa sasa sugar gap iko kubwa tu, lakini wenzetu wa Manyara Sugar wanajitahidi. Tukiwa connect na Tanzania Investment Bank na mabenki mengine, benki ya kilimo pia, ambao kwa sasa wanatoa mikopo kwa riba nafuu kabisa, it's like 4.5% ya riba. Tukawapigania wale ambao wana interest ya kuwekeza katika viwanda vya sukari, tunaweza tuka play role kubwa. Mabonde ya Kiru, Dareda, Mheshimiwa Rais, ukipita huo mto unaotoka Bashnet mto Bubu unaoshuka mpaka chini Dareda pale watu wanalima miwa, lakini kuna viwanda vya sukari ambavyo kinaweza kikapatikana kwa 1.6 bilioni pale Tendo Arusha. Tendo pale wanatengeneza viwanda, wanatengeneza viwanda vidogo vidogo, hata tungeita 10 bilioni, milioni 10 kwa ajili ya kiwanda cha kuchakata tu sukari kidogo, ikatuzalishia tani za sukari, tukaongezea nguvu kwenye Manyara Sugar. Still tuna mabonde ambayo miwa itastawi, tutapata ajira, lakini pia tutakuwa tukikava gap ya sukari katika taifa letu. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nadhani nguvu kubwa tukiongeza pia kwa upande wa sukari inaweza ikatutoa. Gap nyingine ambayo naiona, Mheshimiwa Rais, wenzetu wa Hanang' wako vizuri katika ngano, lakini kama tunakumbuka kwa wale ambao ni indigenous wa hapo kwenye mkoa huu, wanakumbuka mashamba haya hapa juu ya rifaa yalikuwa yanalima ngano. Wenzetu wa Magumu na maeneo mengine, Mheshimiwa Rais, kwa kupita njia kuelekea Hanang', uwanda kuwa hapo juu tulikuwa tunalima shairi ngano. Ziko wapi? Kwa nini zimekufa? Wakati ngano ni hitaji kubwa sana kwa taifa letu. Kwa wenzetu wa kilimo pia, na nimshukuru kwamba Mheshimiwa Waziri Bashe wimbo wake mkubwa pia miongoni mwa mazao ya kipaumbele ni pamoja na ngano. Nadhani tukichangamka kwa upande wa ngano, mkoa wetu una kitu cha kuongeza katika kuhakikisha ngano inayotoka nje inapungua na tunazalisha kwa wingi. Na wenzetu wa Kenya kwa jirani pia uhitaji wa ngano ni mkubwa sana. Kwa hiyo nadhani hapa pia ni eneo muhimu. Eneo la mifugo, Mheshimiwa Rais, tuna kiwanda kimoja tu nadhani cha Yesinya Simanjiro cha maziwa, cha kinachochakata maziwa. Mkoa wetu umejaliwa tuna wafugaji wengi, Ya viwanda walau kwa kila wilaya kwa ajili ya kuchakata maziwa pamoja na cheese itatusaidia sana Mheshimiwa Rais. Na good enough, chini ya Wizara ya Mifugo wanatoa mbegu, na tukitenga mfano ranch hapa ya Lolimo ni kwa ajili ya kunenepesha mifugo kwa ajili ya export pamoja na maziwa. Wenzetu wa Wizara ya Mifugo, Mheshimiwa Rais, wanasupport mbegu kupitia shamba lao la Vivuge pale Kibaha, wanasupply mbegu nzuri, legumes kwa ajili ya maziwa, kwa ng'ombe wa maziwa. Kwa nadhani kwa wale wafugaji, kwa kuwa sisi ni mkoa wa kiufugaji, tukaletwe vizuri na Wizara ya Mifugo, Mheshimiwa Rais, naona kuna fursa kubwa kabisa. Tukubali tu kwamba tu restrict mifugo inayozunguka, tukubaliane, tutengeneze some ranches, sio lazima tuwe na ranch ya Kongwa tu na maeneo mengine. Alafu Mheshimiwa Rais, good enough, wenzetu wa Kongwa wanafanya artificial insemination, wanatupatia mbegu, wanapandikiza mimba kwa mifugo yetu. Kama tunahitaji ng'ombe wetu wapate mbegu nzuri, lakini pia wale pale Arumeru kuna madume yametoka South Africa mazuri tu pale Arumeru, ambapo tunaweza tukapata mbegu nzuri tu kabisa ambayo tutapandikiza kwa ng'ombe wetu wale ambao tunataka tuwanenepeshe na maziwa. Upande wa mifugo, tukiweka mguu kati, tukaamua kupambana kwa ajili ya mifugo, tuna uwezo mkubwa sana. Mwisho mawili tu, mahindi ni hitaji kubwa sasa, Mheshimiwa Rais, kulisha mkoa wa Dodoma. Kwa Dodoma makao makuu ya nchi, population ilikuwa kubwa. Viwanda vidogo vya sembe, wenzetu wa Kiteto wako vizuri katika mahindi. Viwanda vidogo vya kuchakata tu sembe, tukalisha makao makuu ya mkoa ya taifa Dodoma. Maana mkoa wetu, Mheshimiwa Rais, tumebahatika kulima mahindi, alizeti na maharage pia. Kwa hiyo tukiwekeza katika viwanda vidogo vya kuchakata mahindi kulisha makao makuu, inaweza ikasaidia, na hili litakwenda sambamba, Mheshimiwa Rais, na viwanda vidogo vya kuchakata maji. Mimi natamani maji yetu haya matamu ambayo tumeyapata, hatuna kiwango kikubwa cha chumvi, na sisi tuwe na viwanda ambavyo vitachakata maji. Wenzetu wa Mbulu wana maji mazuri, thanks God, na sisi tumepata ya Bacho, sasa imekuja hapa mjini anunua maji ya chumvi. Sasa hivi watu wanunui maji tena kwenye yale madumu. We have the points zile African water ambapo zikiwa installed kwenye maeneo mbalimbali tunauza maji yale yako treated tu. Kwa hiyo kwa kuwa tuna maji matamu, kwa nini tubaki na Kilimanjaro water tu? Still we can invest katika viwanda vidogo vya maji na tukalisha mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo mimi nadhani haya, ndugu zangu, kwa kuwa tuko wote vichwa hivi vyote chini ya Mheshimiwa Rais wetu amepita, ili tumuongezee yeye kama kiongozi wetu wa mkoa na ambaye anapigania mkoa wetu na anaupenda kweli, usiku na mchana anatembea. Nadhani kila mtu ana expertise zake.